Bwana, mambo vipi?
Niko vizuri kabisa. Mambo vipi?
Safi. Sasa taarifa za kuhamishwa kwa uwanja kutoka Benjamin William Mkapa mpaka New Amaan Complex. Hii ina faida gani kwa klabu ya Simba Sports Club?
Kwanza kabisa ina faida japo wengi wanaona kabisa kwamba hapa CAF wameweza kuzingua, naweza nikasema hivyo, lakini mimi moja kwa moja naona kabisa itakuwa na faida kubwa, kwa sababu ukitazama pale takriban mashabiki 15,000 na sidhani kama RS Berkane watakuja na mashabiki wengi sana ambao wanaweza wakaja pale katika uwanja wa New Amaan Complex pale Zanzibar. Kwa nategemea kabisa kama mashabiki wa Simba watakapoingia mashabiki takriban 14,000 hivi, 14,500 au basi 500 tuachie wale benchi za ufundi na wengine wengine ambao wataingia viongozi kwa kushabikia. Mimi naamini kabisa wao mashabiki wanaweza wakatoa kile ambacho Simba wanahitaji. Unajua kikubwa zaidi Simba wanacholalamikia ni kwamba wanaona kama kubadilisha uwanja kutoka pale Benjamin kwenda mpaka huko Zanzibar, wanaona watakosa ile support ya mashabiki. Lakini vile vile unajua uwanja ambao umeshauzoea pale kwa Mkapa, umeshazoea uwanja unafahamu vizuri. Sasa wanaona itakuwa ni disadvantage zote hizo ambazo zinaweza zikasababisha wao wakawa katika mahali ngumu sana.
Kwa maana yake kisaikolojia hii inaweza ikawa ina maana tofauti na kuathiri kabisa mchezo mzima wa mkondo wa pili kwa klabu ya Simba.
Mimi nadhani haiwezi kaathiri. Hakuna kuathiri kwa namna yoyote, kwa sababu maandalizi kila siku katika mchezo ni kitu kizuri sana. Na Simba wana kocha na maandalizi wameyafanya. Wanaenda katika mchezo wa kwanza ambao ndio first leg ambao wanaenda kwanza huku kucheza, wakirudi tena ndio waje kucheza huu mchezo ambao utakuwa unaendelea. Mimi nadhani hawezi ukawa na athari ya namna yoyote, kwa sababu maandalizi ndio yanaweza kadetermine kile ambacho utakacho kwenda ukitoa. Ni kama mwanafunzi darasani, unaposoma kwa bidii ndio unaweza ukaperform vizuri. Kwa hiyo Simba maandalizi yao mimi naamini kabisa, wala hii hapa ya kubadilisha uwanja kwenda kule Zanzibar isiwatie papara namna yoyote, au watoe kwenye mchezo au waathiri kisaikolojia. Yaani wazidi kustiki wao kwenye kuhakikisha yale malengo ambayo wameyaweka kwamba lazima tumeingia finali na ni lazima tubebe kabisa. Mimi naona wataweza kufanya vizuri. Yaani hawezi kaathiri na kwa namna yote kisaikolojia, kwa sababu timu ipo katika backline, wapo katikati, wapo mbele, wapo. Yaani ni vitu vya kawaida sana kubadilisha uwanja.
Hili swala la klabu ya Simba Sports Club kuweza kufungiwa uwanja wa Benjamin William Mkapa, wadau pamoja na washabiki wamekuwa wakihusisha hili na figisu za kimpira hususan kwa RS Berkane, yani ni kama wa Mwarabu hivi wamependelewa. Unavyodhani ya kwamba Benjamin William Mkapa haujakidhi vigezo vya kuweza kucheza fainali?
Kwanza niweke sahihi, kwanza hawajafungiwa, wamebadilisha tu kwa sababu labda bado kuna maandalizi ambayo yanafanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ikumbukwe tumeona waziri husika Palamagamba Kabudi akiwa anazunguka kwenye uwanja kule kuangalia mafundi wanafanyaje. Kwa hiyo Simba hawajafungiwa. Hii hapa mimi nasema kwamba ni ile tu nini ambacho kinakusudiwa. Ni lazima mchezo uweze kuchezwa. Japo CAF wao wanaona kabisa sasa hivi hali ya hewa sio nzuri kwa uwanja wa Benjamin Mkapa, na unaona mvua ikinyesha maji yanakuwa yanatuama, yanakuwa kama tope vile katika uwanja. Sasa lazima marekebisho yawe ni ya kutosha, na ikumbukwe tuna michuano mingi ambayo inakuja. Kwa hiyo sasa hawezi wakaruhusu kwamba huu mchezo uweze kuchezwa pale wakati kabisa hali ya hewa mpaka sasa hivi inakuwa ni shida.
Taarifa ya ilivyotoka ya CAF, tumeona mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Magori ameweza kusema kitu, lakini pia Simba Sports Club kupitia ukurasa wao wa Instagram nao pia wameweza kuteta kitu. Ni hali ya kwamba kama inawezekana kwa mujibu wa tarehe mpaka kufikia tarehe 25 ambao ni mkondo wa pili wa fainali, unadhani ya kwamba uko uwezekano kwa asilimia gani kwa fainali kuweza kuchezwa katika dimba la Benjamin William Mkapa?
Mimi nadhani mpaka uwanja kuja kuandaliwa ukakamilika vizuri itakuwa sio jambo jepesi. Na tukumbuke kwamba tunapozungumzia tarehe 25 sio mbali. Simba wanapocheza mchezo wao wa ndani ya weekend hii, wanaporudi ikumbukwe ni weekend ambayo inafuata. Maandalizi sidhani kama atakuwa ameshakamilika kama inavyopaswa, kwa sababu uwanja inatakiwa kama ni kutindua uwanja, waweke nyasi zingine, unaona mambo yatakuwa hajakamilika. Lakini tumeona viongozi wameandika, Magori ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba ni kwa nini Anahoji kwa nini CAF wameweza kufanya hivyo.
Na sababu kuu amekuwa akihusisha kwamba ni mvua.
Tatizo ina pia kwa sababu kama nilivyosema awali, tumeona hata kwenye michezo ambayo imepita ya Simba, umeona.
Sasa kwa mujibu wa mjumbe wa bodi ya wakurugenzi anasema ya kwamba hadi kufikia tarehe hiyo kutakuwa hakuna mvua, yani pichi itakuwepo nzuri kwa ajili ya kuchezeka.
Kusema ukweli, najua kama taarifa imeshatoka, CAF wao wana jicho lao ambao wanatazama na wana fikra zao ambazo wamekaa chini. Unajua mpaka kuja na taarifa kama hiyo, taarifa ambayo ni sensitive ya kimichezo, lazima viongozi wao wameshakaa, wanaona kabisa kwamba hapa tuweze kufanya nini. Kwa hiyo mi naona viongozi wa CAF hawajafanya jambo baya, wamekaa wakajadili, wakaona tuje na mtazamo kama huu kwamba bana tubadilishe uwanja huu kwa Mkapa na kupeleka kule New Amaan Complex Zanzibar. Kwa hiyo mimi nadhani mvua kama itanyesha ni mipango ya Mungu, lakini kama ikinyesha pia ni mipango ya Mungu. Lakini kama uwanja umeshatangazwa kwamba akapiga kule Zanzibar, hamna shida. Mimi naona kabisa watu watapiga vizuri na mambo yataenda kama inavyotakiwa.
Sasa Watanzania wanakusikiliza na kukutazama, wanatamani kusikia uko uwezekano kiasi gani kuweza kuchezwa kwa fainali hiyo katika dimba la Benjamin William Mkapa, kama wakifanyia maelekezo yale ambayo CAF wanahitaji kuweza kupigwa katika mchezo huo.
Uwezekano inawezekana wakaruhusu kwamba basi mchezo urudishwe kwa Mkapa, lakini sasa kama nilivyosema hapo awali, lazima matengenezo ambayo yanaendelea kwanza yaweze kutamatika na uwanja uwe vizuri, ndipo unaweza kurudisha pale kwa Mkapa. Kwa hiyo kama maamuzi yao wameleta hivyo kwamba waje kwa wapeleke kule Zanzibar, na mimi ni maamuzi mazuri tu, na Simba kama nilivyosema wawe tu na moyo kwamba bwana, hii tunabeba kweli, kwa sababu sio mara ya kwanza kuchezea pale Zanzibar pale New Amaan Complex, sio mara ya kwanza. Mimi nadhani kabisa Simba watafanya jambo kubwa sana kama wataingia wamejiandaa vya kutosha.
Nikushukuru sana.
Nashukuru sana.